Tarehe 27 mwezi wa pili 2024 na kupatikana washindi kama ifuatavyo. Washindi wa mashindano yetu ya Seneti UVCCM Cup ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza ni Tiko Hasi, chuo cha afya Mtoto. Mshindi wa pili ni TPSC Waziri, na mshindi wa tatu, ndugu mgeni rasmi, ni TPC Puri. Ndugu mgeni rasmi, zawadi za washindi hao ni kama ifuatavyo ambao tunaenda kukabidhi. Mshindi wa kwanza atapata TV inchi 43. Mshindi wa pili atapata shilingi 300,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 150,000.
Tuwavute vijana wengi zaidi wahamie ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama dume nchini Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuweka viburudisho vingi na kuwasaidia zaidi kupitia sekta mbalimbali kuhakikisha tunawakamata wanavyuo wa Tabora waipende au wakipende chama chao bingwa na mahiri ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmehudhuria hapa, tukirudi kule tuwaambie wenzetu, yule ambaye anataka kupenya penya kwenda upande mwingine, mwambie unapoteza muda. Hauwezi kuwa kiongozi mwema na anayeaminika kama hauko ndani ya chama cha
Seneti vyuo na vyuo vikuu wa mkoa wa Tabora wametisha zaidi, jipigie makofi. Tunawaombeni msichoke kutuunga mkono. Tunaamini mnaishi katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, na mimi niwahakikishieni kwamba hiyo misingi mnayoishi haitawaangusha, bali mko katika njia sahihi.
Vijana mkoa wa Tabora, hasa umoja wa vijana, majukumu yetu tunayatambua, lakini hata pale ambapo tunakuwa tunajisahau kwa namna moja au nyingine, msisite kutukumbusha, kwa sababu tunajua Chama cha Mapinduzi kinategemea sana vijana, na vijana ndio maana chama hiki kimekuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu kimekuwa kinatengeneza vijana mara kwa mara kuwa viongozi, na hata wazee wanapotoka, basi vijana wanakuwa tayari kushika nafasi mbalimbali za kuendelea kukiimarisha chama hiki cha Mapinduzi.
Ni jambo ambalo kwetu kama Seneti tunajivunia kwa sababu ndio mara ya kwanza tangu mkoa wa Tabora uumbwe, niseme tu tangu Seneti iwepo, kufanyika kwa mashindano ya UVCCM Seneti Cup. Ni mara ya kwanza, na hatuishii hapo. Juzi.
Asiyejua historia yake ni sawa na mtumwa. Namfahamu mtumwa? Asiyejua historia yake ni sawa na mtumwa. Historia ya jamii yetu ikoje? Historia ya taifa letu ikoje? Manake msomi ni mtu ambaye anatakiwa aelewe baadhi ya mambo, ajue tabia, desturi za kwao na mataifa mengine ili kustandardize maisha yake. Usipofanya hivyo utakokotwa. Utakokotwa na mambo mengine ambayo ungejua historia usingekuwa mtumwa.